Serikali ya Zanzibar kupitia Wizara ya Maji, Nishati na Madini leo hii tarehe 15 mwezi wa 5 2023 tunatiliana saini mkataba wa kuzalisha umeme wa jua kwa upande wa Unguja. Mkataba huu na uzalishaji wa megawati 180 kwa muda wa miaka 25 kuanzia tarehe ya mkataba huu. Naomba nirejee, mkataba huu ni kwa ajili ya uzalishaji wa megawati 180 kwa muda wa miaka 25. Aidha, mkataba huu utatekelezwa kwa awamu kutegemea na mahitaji halisi ya umeme nchini, na kwa kuanzia Generation Capital wataanza uzalishaji wa megawati 30 ambazo zitaingizwa katika gridi ya taifa baada tu ya kukamilika kwa ujenzi. Mheshimiwa Waziri, mradi huu utakuwa katika eneo la Bambi ambalo tumeliona ni eneo zuri sana kwa ajili ya uzalishaji wa umeme, lakini utekelezaji wa mkataba huu unaanza mara moja kuanzia hivi leo, na tunategemea baada ya miezi 6 kazi ya ujenzi itakamilika na kuanza kuzalisha umeme. Aidha, hatua hii ni mwendelezo wa kutatua changamoto ya umeme Zanzibar, ambapo utakumbuka hivi karibuni serikali ilitiliana saini na kampuni ya ESR Germany kwa ajili ya uzalishaji wa umeme wa megawati 15 kwa kisiwa cha Upemba, na mradi huu utakuwa katika eneo la Micheweni kule Pemba. Mheshimiwa Waziri, utekelezaji wa miradi hii kwa jumla ni jitihada za serikali ya awamu ya 8 katika kuwaletea maendeleo ya kudumu ya kijamii, hasa hasa umeme wa wananchi wa Zanzibar. Ni jitihada za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, hasa hasa katika kuvutia wawekezaji kuja kuwekeza hapa Zanzibar. Lakini pia ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, hasa kile kifungu cha 175 kipengele kidogo E ambacho kinatutaka sasa tuje na mbinu mbadala ya uzalishaji wa umeme na kwa kuanzia megawati 30, lakini sasa sisi tumeenda mbali zaidi.